Mogaka kutoka kwetu nini Kisii ni upande ya Wanjare constituency. Kwa hivyo mimi nimesikitika sana, sikutarajia kwamba kama watu ya media watakuja hapa au kunioji kwa imani yangu ambao nilikuwa naye. Msichana yangu alisoma vizuri na akapata rafiki. Alipopata rafiki ambao marehemu sasa, sikujua ya kwamba haya yatatendeka, lakini kwa sababu imetendeka, tunasema ya kwamba ni pole kwa mtoto yangu, na mimi naomba justice ifanywe kwa serikali, nijulikane kama mimi iko na makosa au msichana yangu iko na makosa. Katika imani yangu mimi najua ya kwamba mimi sina makosa, kwa sababu msichana alipohitimu kutoka kwa Mount Kenya University alinieleza ya kwamba mama, papa, nimeolewa. Upande gani? Nyamira. Basi kuja chukua vyombo hapa na pale, sababu niko Kisii, tupeleke nyumbani. Mama akanieleza msichana ameambiwa na bwana yake, rafiki yake, ya kwamba utachukua vitu upeleke Kisii town, yaani kwako nyumbani Bonchari, kwa sababu hataenda kuolewa na vitu yake, yaani furnitures nini, ma TV. Kawaida kama vile wengine wanaweza kuambiwa. Sio maneno nikafanya hivyo. Kaenda Kisii, akapanga vitu juu ya gari, akapeleka nyumbani Suneka, akapeleka nyumbani, tukarudi. Kulingana na plani zao na vile wanakaa na wataka kuendeleza maisha yao, sikutaka kuingilia. Unaishi wapi? Unafanya nini? Yaani kwa kijana. Kijana ni mfanya biashara hapa Narok kuhusu hali ya mboga na matunda, avocado hapa na pale. Basi ilipokuwa namna hiyo, akawa sasa ni mtu ambao ako pamoja nasi. Sasa nikiwa mzee kwa hii miaka 68 saa hii nimefika, ikafika wakati papa mkwe aliaga hapo chini Nyaribari Chache. Akaniambia hivi, tukaenda matanga na mama ya marehemu. Kijana huwa unakosananga na hii msichana yangu kila wakati, wamefurugana, wamefurugana, wamefurugana. Ikafika wakati ingine, kwa sababu baba mkwe aliaga juzi. Ngoja niseme sasa, msichana ni first born. Nilikuwa na workshop biashara yangu hapa Mong'are. Sasa wakakosana. Mimi ngasema siingilii mambo ya watoto ndani. Family moja nikiwa mzee na nimekubali waishi na wamependana. Sasa wakafutana. Tukasema pengine ni hii mambo ya ujasito inaweza kuwa watu wanakosana. Msichana akakuja mpaka huko akaniambia, baba, mimi nataka kukomboa nyumba yangu niishi pando, sababu usura na nifuruga kila wakati hapa na pale. Niko na intention nyingine, akikuja ndani ya nyumba kama amelewa ananifuruga, na kitu ananifurugia sijui. Nikampatia pesa akomboe nyumba awe safe. Ikafika wakati sitaki kuingilia, akaniambia, baba, nataka pesa ya kununua, ya kulipa nyumba. Nikamwambia kwenu iko manyumba iko, twende nikutolee room moja uishi, hakuna cha kulipa nyumba na nyumba iko vacant. Nikatoa vitu nikamletea kama msichana yangu, kwa sababu ni mpendo wangu. Nikamleta hapa. Sitaki kuingilia, kidogo tu vijana vile wanakaa, mapenzi vile nakaa, tena mmempembeleza, wakaenda. Vitu ila alihamisha akarudisha. Mimi nikasema, kwani mtoto unakaaje? Uchakumbuka yale ambao vitendewa. Akasema bana, ngoja tuishi tu. Basi mimi sijali, mimi nasema tu bora muishi vizuri na mjue au mtueleze au mjue vile mnakosana, msilete hasara kwa ndani ya nyumba. Maisha ya siku hizi ni kupendana ndio mpate kuendelea. Mimi ni mzee ambao ni foreman, site supervisor, kazi yangu mnafanya ujenzi. Maneno kaendelea vile iliendelea.
Mpaka ikafika 2020 what? 2023 December tarehe 15. Mama akaniambia kwa sababu tulienda matanga ya papa mkwe, mzee kolera, fanya hivi. Tusifuate maneno ya watoto. Kwa sababu hii kichana na kuanga na marafiki wengi ambao siwezi kuunderstand. Ile mtu nimechagua ni mere ni wako. Tukiwa ndani ya gari, yeye akiendesha, akatupeleka ranchi Keroka, tukakuja. Maisha si inaendelea. Haya. Ikafika wakati sasa si nimeitwa mahali tarehe 15 2023. Nikakomboa gari, kaenda huko. Papa mama ndiye anaorganize maneno. Akanieleza kwa sababu kijana yangu ni mlevi na ni timu tangata vile mama anasema hatutaki kuweka maneno ambayo hakuna. Mimi ni mzee, niko na 68 years. Sasa na ni mimi ni muumini katika Seventh Day Adventist. Basi ikasemekana ya kwamba kuja chukua mahari arabu ni save hiyo watoto yake. Maneno ya Mary kukosana kosana na Osoro imetuchosha. Hiyo ni maongeo ya mama, sio papa. Tukapanga, tukapanga. Kijana akanipigia simu akanieleza, mzee kuja tarehe 15 Disemba uchukue mahari. Mama akaniambia nimemsukuma na amekubali. Sasa kulingana na vile sikutaka mtoto yangu atangatange na mama hataki mtoto yake atangatange. Mbegu iko kwa hiyo boma inafanana, tunapeleka wapi? Haya, mama akaniambia unajua iko na pressure na sukari. Haya, hii mtoto mkubwa anabebwa na mama. Sasa yeye ni maid from the beginning, ni maid, mama ni maid. Mgonjwa, mimi naenda kazi, amesafisha mtoto, amefaka, amembadilishia nguo hapa na pale, analipigia hawa, wanarara, nikiwa kwa duka nikitoka kwa kazi. Sasa ikawa ni nini? Msichana ikafika wakati mnapo mahali. Akaambiwa na mama yake, tangulia nyumbani ukaribishe baba yako, yani wageni watakuja. Msichana akawacha kazi, akaomba nafasi niende kupatia mahali, tutengeneze daraja. Kutengeneza daraja, mama akanieleza, hiyo ng'ombe ukipatiwa ya mfuko weka, hii ng'ombe ya miguu kama ni mbili au ni tatu. Sasa walipatia mimi ng'ombe moja na njau moja. Ikaenda mahali inaitwa Mongori kwa kijana mdogo ambaye anafuata huyu. Tukatenda hiyo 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 kifamilia. Hiyo maneno ikaisha. Kijana anaendanga na kurudi. Haya. Msichana yangu anapenda kijana. Hakuna jindanganya. Anabeba watoto hapa. Anawaficha. Wapi Mereni? Si wameenda Kisii. Na acha niambia. Ameenda Kisii. Nani anisema? Ni Osoro. Hii msichana sio nakaaje. Maana anasema Osoro ni mbaya. Maana anasema ni mzuri. Siwezi kuingilia mapenzi ya watu. Mimi ni mzazi. Hiyo maneno kaendelea vile iko mpaka ikafika vile ya kwamba imefika Osoro amepata accident. Na kabla hajapata accident, iko vile nilisikia ya kwamba Osoro iko hapo Muthurwa. Haya, amelewa sana. Kasema kwa ni kijana hawezi kuja kusalimia watoto. Analewa tu. Kawaida yake ni hivyo. Tunachukua ni kawaida. Msichana yangu amevumilia, imekuwa hivyo. Tukachukua hiyo maneno vile inakaa. Basi anaendesha gari yake. Haya, amelewa mahali pahali popote. Iko wakati ingine ambao msichana, iko mwanamke anaitwa nani? Anaitwa nani? Hii alisalisa mtoto na kamjengea nyumba. Christine. Sifuatilii nikisikia ati kwa nini unaenda kuoa msichana na wewe umeoa wengine. Lakini hii haikuwa amemalipia mahali, Sasa akaenda kumjengea nyumba, akasalisha yeye mtoto. Maneno mengi mengi, sifuatilii maneno ya watoto mahali wanatembea na kuongea, hiyo maneno ikaisha. Mellen akastiki kwa hiyo mwanaume, yani marehemu. Akastiki, akastiki, akastiki. Wakati watu walisikia ya kwamba mimi nimepatiwa mahari, wakanyamaza. Intention ile ilikuwa hapo ikanyamazika ya kwamba Mellen sasa amekuwa bwana bibi Osoro. Hiyo maneno ikaendelea hivyo. Muthurwa wenye kuuza mandisi wanajua Mellen amelipiwa mahari hapa na pale. Hata mimi nilitangaza nimelipiwa mahari mimi. Nilitangaza sababu wale wanaleta shida waseme ala, kama iko na wivu mseme tutangazia mahali nimekula. Hiyo maneno tuongee ukweli. Sasa sijui setani gani analeta matatizo haya. Intention yani ameanguka na gari. Kuanguka na gari, Nikaambia mama saa 4 ya usiku tukiona TV, huyu anapenda mpira mama. Huyu sasa akatupigia simu na yeye amepigiwa kutoka Muthurwa. Ikasemekana fanya hivi, Osoro amekufa. Nikaambia hawa, tafadhali muende mkaone ni ukweli. Wakaamuka asubuhi wakaenda wakaona nini marehemu Osoro kwa mojali. Walipoona mama akanipigia akaniambia Kolera. Ilikuwa Saturday hapa. Mama ya marehemu akaniambia Kolera, huwezi kuja kuona Kolera mwenzako mpatie pole. Nikamwambia nitakuja. Wewe Kolera yako amekupigia pole na mimi nitakuja. Fanya hivi, siku yoyote nitakuja. Nikasema sitaenda peke yangu. Mimi naenda msichana yangu. Mimi nataka kuona hiyo accident iliukaje mpaka ikafika hivyo. Na vile niliangalia mimi sio trafiki. Sikukubali. Nimeona vio wenyewe. Lakini sikukubali. Hata nyinyi mkienda huku muelezu, muone bila ameanguka. Hamutakubali. Tunaambiwa hata ametoka mkono ya nini? Ya pande ile ya kushoto, amekuja mkono ya kulia. Sawa, kama ilikataa mambo ya steering ni sawa. Hao kama msianguke na moto gari ipendue mguu juu. Hii jamaa ametoka ndani ya gari. Ametoka, hata gari imemtoa ndani ya gari, imekuja kwa barabara. Amekuja ndani ya barabara, amekanyagwa na motorbike. Na motorbike ile tunaelezwa kwa boma na tini motorbike yake. Kwani hakuna mata? Haya. Nikauliza kwa lugha yangu, Mzee Osoro, nikiendelea mbele kidogo tu kwa kuuliza swali, utanikubalia? Akanieleza sawa. Sijui Mzee Osoro akakeuka tena. Lakini tulipatiwa nini? ID, tukapatiwa na simu. Sasa wakasema hii watu, hii mzee inaonekana ni mwerevu. Wacha tuende. Kafuatiliwa mpaka mahali Osoro akanipeleka mahali gari iko. Hiyo gari ya scrap sasa. Miguu hakuna, injini hakuna, radiator hakuna, vioo hakuna. Hata kama imekatika nimeona sekundi sikiri. Na vioo ingine. Mzee Osoro akanieleza vitu yote tulipeleka nyumbani iko kwa store. Haya, mwenye mali waliwekwa akasemekana hii gari haikuwa na makaratasi yote. Kama hatuna nguvu ya kujitetea, Mungu iko ya kututetea. Tukaelezwa hivi, msifuatilie nyinyi sio traffic. Huyu msichana akasema kulingana na vile mimi naelezwa, mimi nataka kuona hivi, wenye motorbike wananijua au wanijui, watatueleza nini? Mwenye ametoka ndani ya gari mpaka amepona, si hata tungeongeleshana mbili tatu. Tukaelezwa hata iko mwingine ambao ako na wheel na cheki na wheel ya spare part. Iko wapi? Iko huko Msobeti. Kufika huko, anko ya huyu akasema, hii mama hii sijui kama naweka vitu namna gani. Mama Osoro. Sasa nasungusha mzee Anasungusa watu, sijui nani amemkataza asiongee haki. Ni nini iliua hii mjamaa? Ni gari au nini? Basi wakanirudisha tena kwa boma. Tukaongea, wasee wakakaa chini, tukaandika. Nikauliza, kabla mchaandika, mumenieleza hii gari haikuwa na makaratasi yote, si ilikuwa na insurance? Msichana si anajua namba ya gari? Basi kwa sababu sisi sio watu utakuja kuongea hii boma, wenyewe wako community iko, mimi ni msichana nimewapatia. Wakafanya nini? Wakanikaisa tena. Tukaongea, wakakaongilioti ya kwamba msichana ni ya hii boma, watoto ni ya hii boma. Haya, msichana hii ya first born iko kwa boma tayari ameletwa na ndugu ya Osoro ile anaitwa Oginda. Msichana kijana iko hapa alishikwa na tonsils sababu ya sweet. Tukamaliza hiyo maneno. Wakanieleza soko kolera, enda Narok basi tupatie ID, tutafanya nini? Tutafanya nini? Tutafanyia kitu kidogo kidogo ile inahitajika. Si tukakuja tukawa na meeting, yani committee. Tukafanya committee tukamaliza. Tulipofanya committee tukamaliza, hapa huko tukakuja Narok. Kukuja Narok tukaambiana sasa, mama msichana, fanya hivi kwa sababu tulimalizana na wazee na wanasema ni wewe utaandikiwa, fanya hivi. Wewe tutapanga sasa. Wewe enda lete burial permit. Kufika huko komiti ilimtuma, hakuna burial permit, hakuna ID. Hiyo maneno kausha. Haya, alipoambiwa hivyo tukasema ni nini inaendelea? Haya. Tukasema ni nini inaendelea, mara ni uchapatiwa. Nikakomboa gari. Wase chairman na dereva wawili ni Wakikuyu. Haya, mwenye alipatiwa mahari Mkisii na mimi na Meren tukaenda. Ni nini mbaya? Si mtufanyie maneno vile iko. Sasa mnatuambia burial permit iko na hakuna. Kufika huko madam OCS huyu tunaita OCS iko hapa. Huyu tunaita CEO ya Airtel iko hapa. Kwani watu ni wapi? Tukasema hao watu ni ya pole. Yaani hii ni watu ya pole. Basi mimi naitwa fulani, mimi ni kolera yangu. Hiyo OCS sasa tunasema. CEO hakuongea. Kitambulishi akasema kwani anapowekaje? Asemi hata China. Akasema jina lakini hakuniingia. Kidogo chifu ndio huyu. Kwani watu sawa tu. Ni sawa tu wamesemekana wageni wamekuja Narok. Yaani kutoka Narok kujua vile msichana yake alifukuzwa tena apatiwe pario. Chifu akasema, mzee tena umekuja? Komiti umekuja? Mimi ndio chairman ya huko tunaongeanga. Mzee. Ni nini mliambia msichana ya kwamba hatutaki papa yako, hatutaki hata wewe unakuja kutuongoza hapa? Ni kweli. Mzee mwingine akasema hapo. Akasema hapo, nikipelekwa huko nitamwambia mzee ulisema nini? Ni mwalimu alikuwa anaitwa mwalimu. Semekana ni mwalimu. Akasemekana nyewe tulimwambia hivyo sababu walikuwa very cruel na kutuongelesha. Haya. Asikuwa very cruel. Kaongea akasema mimi nimeteswa na Osoro siku mingi sana. 9 years lakini nimemsamea. Tuongee ukweli ya maneno. Hatuwezi, tunaomba Mungu serikali iangalie kwa sababu ile kitu mimi nahitaji peke yake. Hata kama Mary ni amekaa vile iko, kwa nini anachapa? Sasa akasema burial certificate ya watoto ndio hii. Sante ndio Osoro, Jayden ndio Osoro. Ai, chifu akasema angalia sasa. Hii mtoto ndio nitaangalia kila kitu. Mimi natetea chifu mpaka saa hii. Sitaki waniwekee maneno hakuna. Wewe si chinja mtoto yako, utamtetea hata mkufe pamoja. Maneno ya kuni, unajua nimehojiwa hata kutoka nyumbani Kisii. Nimehojiwa na nikasimama imara mpaka saa hivi ninasimama na nyinyi. Ngasema hivi. Burial permit chifu chapatia mtoto yangu tuende naye. Uchampatia kipande ndiye aridhike kwa roho.
Kwa sababu anaona kama maneno sio mzuri. Akijaribu kuangalia hapa, anaona kama nyumba haruhusiwi kuingia huko chini. Na hata kama walichenga na Osoro, Osoro ndiye anajua na yeye. Si mimi sijui, nilisikia tu wameenda kufungua nyumba. Haya. Msichana nikamwambia fanya hivi. Tukaambiwa enda tu. Tukakuja hapa. Hata kama walikataa sanduku, wakakataa chakula ile tunatoa hapa, wametukataa na hiyo mzee anaitwa mwalimu, na alisema kweli, anasema fanya hivi, wacha tusikie. Basi tukakuja. Kuna maneno, enda mfanye maneno yenu vizuri, tuko pamoja sasa. Tukatumana msichana, chukua 10,000. Soko imesanywa chakula ile ya wageni. Haya, ukuje mapema kolera, umwambie akuje mapema tufanye program. Msichana nikamwambia utaratibu ni kitu ya maana ya kuishi badala ya tamaa. Fanya hivi. Ingawa ulikataa Osoro na mnakosanaga kila wakati, fanya hivi. Peleka watoto. Ingine kijana, fikisha kwa wenyewe, ukae huko, umtoe mochari akuje. Basi. Basi msichana akasema ni sawa. Ngoja papa. Akaenda akapangiwa, akaenda Kisii, akapokelewa na gari kutoka Metamaywa, gari ikawekwa vitu, ikaenda huko, akapangiwa vile mahali aliyoenda kuwekwa sasa sijui mahali aliyowekwa kuwekwa mizigo na vitu yake sijui. Akatoka hapa na bibi ya ndugu yake mkubwa. Akatoka na mwingine maid yake anaitwa Mama Preva. Hiyo maneno ikaenda vile ilienda. Sasa msichana akasema hivi, papa, nimeshindwa. Nyumba inafungwa hapa chini. Mwili mimi naenda kulete, mimi nataka mwili uwekwe hapa chini. Na hata kama walikataa, kama wasasi wasema mwili itashikwa huko juu, sikatai, wacha mwili uwekwe hapa for 30 minutes, itolewe ende juu. Tuelewane. Sioni palio permit, sioni kipande, sioni wakiweka mwili hapa chini. Hii plot ni ya nani sasa? Kijana amechenga, kijana yangu amechengewa hapa. Yule alichengewa na marehemu, akaambiwa hii ni singira yako, utakaa. Sasa mimi naambiwa vitu ambavyo hakuna. Basi ndio akapiga nduru. Kupiga nduru akaanza kupigwa maeti bila amenipigia simu. Ngapigia chifu. Chifu, ni nini mbaya? Intention tena ni ya nini? Chifu akaniambia, nikamwambia kama iko committed tuma mtu atulize ile matatizo iko hapo. Kelele iko mingi. Basi chifu akaniambia wacha niende. Akafika huko. Si chifu akatuliza ball. Ile kitu inanisangaisha. Msichana yangu akawekewa mwili ikapelekwa juu. Mahali ameshikwa. Ikawekwa hapo. Hakuna kamati yake, kamati sasa unajua sisi wa Kisii hata kama inafuatwa kimila nitawauliza katika koti. Koti nisaidie. Nitawauliza hivi, mnajua kimila kuliko mimi. Sasa mtu anachunga mwili peke yake hivi, peke yake. Hakuna kamati yake ya ndugu Osoro marehemu, wanakaa pamoja. Ndugu yake Osoro akae pamoja, mwambie pole pole, watulise hiyo mwili mpaka asubuhi. Sasa akasema alilala peke yake, madam, alilala peke yake na mwili mpaka asubuhi. Sasa msichana akawa challenges mingi. Nikikuja hapa nimefukuzwa. Kuuliza vitu ya bwana yangu nafukuzwa. Inaulizwa papa yake kwa nini yeye ndiye anakuja kukuulizia mali? Kitu ile mimi nasema. Ile mali Osoro iko naye nikiwa msasi. Ilikuwa ni kidogo sana ambao tungeomba au msichana wangu angeomba au angepigania. Ile tunataka haki. Msichana akiuliza ni kitu gani imeua Osoro? Si mtu patile watu. Haya, mimi nikiuliza inasemekana mzee na papa ni mbaya. Haya. Kapangia huyo kaenda Wednesday, mama nikamwambia toka hapa saa 10 ndio ende kufikia saa 2, saa 3, saa 4 usabise hata mwili uende ukuwe fresh mochari. Saa 10 nikampandisha gari hapa. Akaenda. Wengine wakatoka Kisii, lazima nitauliza. Nyinyi kwa nini hamjakuja kwa mandugu zangu wale ambao mnafuata? Na wengine wakakuja. Anti yangu akakuja. Sasa mimi ninasema hivi.
Patara tuochiwe mengi, lakini ni kawaida kwa sababu ni ukweli inatakikana. Tumekubali tuochiwe hata mara 10, tuongee ukweli. Niko na uchungu sana nikiwa msasi. Sichaonyeshwa kitu imeua Osoro. Mimi naambiwa motorbike, mimi naelezwa ni gari. Hata Musa alianza kukatakata scrap hiyo. Nikasema ni nini? Mnauza vitu. Sasa kitu ile mimi nataka. Mipango imepangiliwa. Haya. Sichakuwa confirmed. Huko niko nifahamiwe ya kwamba mzee wewe ongea kama kolera. Hakuna. Sichakuwa confirmed, huyo achakuwa confirmed ya kwamba mama ongea kama kolera. Hakuna. Ni watu tu tuliambiwa watu ya Narok wako wapi? Tukapigwa picha. Hiyo tu. Kwa desturi ya kimila ya Wakisii haikuangi hivyo. Hata kama mtoto aliteresa akakataa, haikuangi hivyo. Sipatiwa nafasi niongee. Haya, mtoto akaanza kutuangu. Watoto wametupa mchanga, watoto wamepiga ile chembe. Haya, nikaona tu mtoto anafurutu kutoka hapo. Ti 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 kwenda ni mteremko. Mama akalia, "Oi, ni nini? Mzee, Nehemia, unawacha mtoto akiuliwa hapa chini." Mimi nikasema kweli ni nini inaendelea? Wanapiga mtoto yangu kwa nini? Kama amekataa, mimi iko hapa, mama iko hapa. Haya, kolera iko hapo. Feni. Haya, Osoro iko ipo. Angekuja niambie kwa sababu mzee, hii mtoto anatuangwa, mwache, wacha yeye, wacha yeye, yeye awe protection kwa boma. Wacha yeye, wacha yeye, kucha hapa. Amekataa. Sasa wa vijana wakaniingilia, wakaniambia, mzee, wapi watoto? Niambia nini? Kaenda huko chini nione mtoto yangu. Sasa nimeona kwa chai huko chini. Kaenda huko, mimi nikaangalia vile iko. Haya, kamwambia siwezi kula mahali mara pili. Kama unataka kuolewa sitakula mahali mara pili. We enda utupe mchanga patali ya kuuliwa. Naona kama unauliwa kabisa. Ndugu yake akaingilia, wanafuruta hii fimbo yangu nilikuwa nayo hii mrefu ya Maasai. Haya, mimi niko hapo. We Matiang'i wewe. Matiang'i wewe. Na hii mwingine macho ine. Kwa nini mnapiga mtoto wangu? Ndio yeye anang'ang'ana na yeye. Sasa nikamwambia, siwezi kula, enda mwere ni umwage mchanga kwa shimo tuachane naye. Kimila ilikuwako. Tunaweza kataa kimila hata kama hii mambo imekuwa kichapo cha umbwa. Kwa nini mnachapa mtoto yangu? Haya, akaenda huko juu. Alipoenda akaingia ndani ya nyumba. Kuingia ndani ya nyumba tena akaanza kuvurutwa. Matiang'i akiwa na hiyo macho ine anafuatilia mtoto yangu namna hii. Na mimi nikafuatilia. Ndio naona hapa kwa kaburini mimi nasunguka hivi niko na fimbo, nikafurutwa. Yeye anatupwa ndani, anachotewa mchanga, anatupwa ndani afuani. Haya anatupa hivi. Na mimi nafurutwa tena. Hiyo mchanga iko hapo, hiyo kwa chake hiyo nini? Nguo yangu iko na mchanga hapo. Hii ya shati. Nikasema nini? Alipotupwa hapa kamwagiliwa mchanga, basi ndiye akawachiliwa, akateremka, akaenda, akateremka chini akaenda. Basi kidogo tu nikasikia simu imefanya nini? Amenyang'anywa simu. Nikaenda huko. Matiang'i akaniambia, mzee, simu msichana yako alichukua. Lete simu ile alichukua upatiwe hii. We, tepu mimi. Yaani tepu mimi niongee. Kama msichana iko na simu na ni kweli iko, atanipatia nilete. Kufika hapa akanipatia simu Thursday. Yaani Saturday sasa. Si tumekuja usiku. Nikampeleka hospitali. First aid. Tukaamuka asubuhi. Matiang'i akanipigia saa 12, saa 1 hivi na nusu. Niambia Kolera, namna gani? Namna gani? Tunataka kuokoa watoto wasikose kusoma. Basi sikuwaambia hawa kama Matiang'i amenipigia. Unajua wasi iko maneno mengine tunaficha. Walikuwa na uchungu sana. Kaambia msichana tuende huko tuandike opi. Kutoka hapa tukaelekea, gari ikatuchelewesha mpaka tukafika Kebirigo. Ya bana hapa. Hii duka hii. Hii maduka mingi. Mosobeti. Akaniambia fanya hivi. Peleka hii simu upatiwe simu yangu. Haya, Matiang'i hakujua kama tuko na yeye. Basi akaniambia hata mimi sikuwa najua kama nitapatiwa mtoto ile ambao walitain. Matiang'i akanieleza mtoto anataka aende shule. Haya, upatiwe mtoto pamoja na simu na upigwe picha. Yote wakapiga picha, tukamaliza, tukaongea. Kolera akasema, Kolera, Kama nimekosa si unisamee. Kamwambia mimi hujakosana na mimi tangu zamani. Ni watoto tu wanatusunguza, lakini panapo wasee hapaharibiki neno. Hiyo maneno tukamaliza, wakanipatia mtoto, wakanipiga picha, wakanipatia simu, ngateremuka, ngachukua msichana kutoka Mosobeti, ngaenda kwa OP. Sasa OP mimi nimeandika. Wale watu mimi nataka ni mmoja anaitwa Matiang'i. Nitamwambia ni wewe. Haya, na wewe. Vijana wengine siwajui sura. Matiang'i tu mimi nataka yeye, kwa sababu alikuwa anapiga msichana yangu kutoka juu mpaka hapa. Akamfuata mpaka juu mpaka nini? Hata ndiye anapiga msichana yangu slap namna hii. Ile kitu mimi nataka justice. Enisaidie, nimekosea wapi? Nimepangilia kutoka akufe. Nimefuatilia mambo ya party certificate. Yaani hiyo party certificate. Sioni msichana aoni ID, aoni nini. Hata chifu wakati alimaliza mkutano alipeana Osoro party certificate. Nikauliza msichana, wapi party certificate? Alipatiana hiyo Osoro, sasa ndio hiyo, akateremka. Ndio akakuja baadaye kunieleza, mzee namna gani? Nikamwambia mimi sina maneno mengi. Batara nipigwe na msichana yangu apigwe. Ile kitu mimi napigania mpaka saa hii, ninapigania justice kwa sababu ingawa kimila iko, watoto iko, hata mama yake alisema mtoto yangu ni mugaidi, patia mimi watoto. Watoto wanaenda huko chini wanarudi, wanapenda soso ya Kisii, wanapenda soso ya Tao. Ni nini mbaya tumefanya? Kama ingekuwa mimi ni mzee ambaye iko innocent au kando, singepeleka watoto. Haya, kama huyu angekuwa kando, angepeana watoto awache kunipeleka. Sasa mimi nasema ile vitu tuliprofili, mimi nauliza, kwa nini sikupatiwa nafasi niongee mbili tatu? Kwa nini watu yangu hawajakuwa introduce ya kwamba hii ni watu ambao mahali mzee amezaliwa, hii ni mahali mzee ametoka kutoka Narok, tukachana namna hii ni sani tatu. Mimi tumefanya makosa gani? Justice ifanywe, tujue ya kwamba sisi, mimi ndio nilisaiti watoto yangu. Kama ningemwambia asiende kushika Osoro, asiende kusindikiza Osoro, swali langu tena mimi nawauliza, hata ninyi mtaniuliza ingine. Alikuwa msichana mubaya namna gani na ameomba nafasi kutoka mahali anafanya kazi, akaja kupangilia watoto yake vile unaenda kushika papa yao. Angekuwa msichana ambaye namna gani akuche aitikie vile mnamwambia, si angepotea msituni na angelala na hiyo mwili mpaka asubuhi, angetoroka. Anawekewa nte security nje, anawekewa security yani asongi, hata chuo akienda. Hata juzi wakati anakimbizwa na hiyo Matiang'i karibu anguke hiyo kisima ya maji iko hapa, angekuwa amekufa. Kisima ya maji iko hapa kwa hali mahali nini. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mniulize swali nijibu kama papa, sababu hatutaki watoto wapotee. Niulize swali.
Okay, baba, ni swali moja tu. Vile umeelezea iko straightforward.
Aha. Sawa.
Kuna hili swali tulikuuliza kwamba wewe ndio ulisema msichana wako achapwe, hautakula mali mara mbili. Lakini wewe mwenyewe umethibitisha, umesema kile kitu kilifanya ukasema hivyo ni vile walikuwa wameanza kumchapa, wewe ukajibu ukasema mimi kama mzazi sitakubali nifanye nini?
Nikule mali mara mbili.
Nikule mara mbili. So wewe hapo hakuna mahali ulifanya nini, ulisema mtoto wako achapwe. Ni bado uliona like Mellen, mbona unakataa? Yani mbona unataka uuliwe juu ya kutorusha mchanga?
Rusha mchanga.
Ya.
Enda wewe urushe mchanga, mimi sitaki kukula mali mara mbili.
Hiyo tu.
Anyway, dadi tumekusikia. Hiyo ndio tulikuwa tunataka uthibitishe, ndio Wakenya wajue ama wasikie ilienda, because watu walikuwa wamesema wewe mwenyewe ndio ulipeana mtoto wako achapwe, kwa maana ulisema hautakubali mali kutoka kwa wanaume wawili.
Ombi lako.
Yes.
Labda sasa ni nini ungeomba kwa labda wananchi au watu wa serikali pia, ni ombi lako ni gani?
Mimi ningeomba watu yangu, ningeomba serikali hivi. Kama ningepeana msichana yangu achapwe, singekuwa na mipangilio ya kwenda kushika marehemu. Na marehemu tumepatia yeye aibu sana, tukiwa wasee, vijana, Na wengine. Yaani hatujapatia heshima marehemu hata kidogo. Tulimdharau. Hiyo sitahitaji. Mimi nahitaji serikali iangalie jinsi ilivyo. Kama tumeuliza vibaya kwa mambo ya gari, kama tumeuliza vibaya kwa mambo ya motorbike, serikali itaangalia. Lakini tunataka kujua kitu gani ilifanya mtoto yetu akakufa, anaitwa Osoro, ambaye alipatia mimi mali.
Nilikuwa nimesahau, na hili ni swali la maana sana.
Sana.
Katika mila na desturi, haya mambo yote msichana wako amefanyiwa, na tungependa pia utuelezee kurusha mchanga inamaanisha nini? Alafu na haya mambo yote umesikia walimchapa manguo, wakamwekea mchanga, umesikia vile mtoto wako ameelezea. Ni yako na nini yako, yani yeye vile amefanyiwa hivyo, kuna shida fulani ataenda kupatana nazo mbele ama inakuwaje? Watu ndio waelewe, because wamekuwa wanauliza usiporusha mchanga nini ita happen, na ukirusha ni nini ita happen.
Kulingana na vile mimi naweza kuwa, mimi naweza jibu, mimi najibu hivi. Kulingana na mila na desturi yetu ya Wakisii, ilikuwako na iko. Lakini sasa saa hii ni mapenzi ya mtu ambaye anaweza sema ya kwamba kulingana na mateso ile nimeteswa, wacha nichifanye kando, kwa sababu inasemekana ya kwamba ukitupa mchanga umefungwa usioleke. Na sababu tunajua ya kwamba kibibilia tunajua ya kwamba bwana yako akikufa iko ruhusa ya kuolewa, bibi akikufa iko ruhusa ya kuoa. Hiyo kitu kama msichana yako yangu ndiye alifikiria hivyo, akasema wacha tu niende niolewe kwingine na mateso sitaki kuona, kwa sababu mama Mata Iniro anioni vizuri, watoto yake hawanioni vizuri. Kama ni hivyo alifikiria, mimi naweza sema ni achambo, lakini siwezi toa mtoto yangu auliwe kwa sababu ni ate kwa sababu nimepata mahali. Lakini mimi nasema hivi na mila na desturi, mimi ni deacon kanisani. Kama iko mahali, iko mali ambayo inarudishwa, kama iko mali inarudishwa kwa mimi nikiwa mzee with my confidence, mimi nataka kurudisha mali, msichana yangu akae hapa na watoto yangu wakae hapa. Sitaki uhusiano ya hiyo familia kamwe. Niko na 68 years. Sitaki kuacha watoto yangu wakiwa na shida. Mali nidaiwe, nipatiwe ruhusa ya kulipa. Watoto yangu yote wakuja hapa. Hiyo tu ndio mimi nataka. Hii mama akae na watoto yake. Hiyo tu.
Hizo vitu zenye alifanyiwa ndizo nataka utuongelelee.
Ile vitu alifanyiwa, tutaenda kanisa tuombewe, hiyo maneno ikwishe.
Kwa mila hazina pahali.
Kwa mila hakuna mila sasa siku hizi. Ni kusema ya kwamba wacha tufuate kimila kidogo, kwa sababu hii ni mbegu pengine aeleweki ni kulingana na tabia. Sasa wacha turudishe. Hata mama alikuwa anasema rudishia wenyewe watoto. Msichana yangu yetu awe free. Si eti mimi nasema ameolewa, nimeojiwa. Nikaambiwa ya kwamba iko msichana, iko mtu ambao anaoa, ameoa yeye wapi? Anaoa wapi? Marehemu alikuwa anasema daktari ameoa hii msichana. Mwalimu mahali anaishi ameoa hii msichana. Mwingine ameoa hii msichana wapi? Kwa hivyo kitu ile mnataka ni hivi. Ukweli itendeke na justice ifanyike kwa msichana yangu. Niitiswe mahali, irudishe mali ya wenyewe, ng'ombe 2 na 50,000. Hiyo tu. Hiyo maneno tuachane.
Thank you.